But there are these other ones very illegal. Ganani if na hizo ndizo zinafanya watoto, unapata vijana wadogo wamezubaa. Unapata ni saa 5 lakini mtu amelala kwa barabara na ni mchana. So mi naweza onelea serikali ipigane na hizo mbaya, lakini zile mzuri na wale watu wako na licenses wakubaliwe wafanye kazi, kwa sababu at the end of the day we need to make our country, we all need to make the economy grow, and if we fight both the good and the bad, it will affect us all, si ndio? Thank you so much.
Sasa mtapata mabwana?
Mabwana? Tena hatutaki mabwana idhayo, hatutaki mabwana walewa. Tunataka watu wanakunywa vitu standard, si vitu substandard. Hatutaki hizo, tunataka mabwana wazuri, mabwana wanaweza kuoga, hata sisi tumeweza kuoga. Na sisi tunajitafutia kazi kama mimi sinauzanga uji. Tunataka mabwana wazuri.
Sasa kuna hopes.
Kuna hopes. By the way, kuna hopes kulingana na venye serikali imeanza, kuna hopes sana. Kwanza mimi na support second lady, naitwa nani, Pastor Dorcas. Mimi namsupport kabisa, na support Rigathi, wapigane na vita kabisa kwanza hizo halali, hizo mbaya mbaya zipiganwe nazo kabisa. So with alcohol, alcohol ni it's two sided, niguo. Kuna alcohol yenye hatuwezi fight yote kwa sababu kuna ile yenye iko legalized na kuna ile mbaya. So me I'd urge the government hizi legalized zenye zimepatiana barua isipigwe sana kwa sababu we all need something to eat, niguo, and someone is sourcing their daily bread from there.
Unajua saa zingine sisi tunaonekana hatuna namna. Unaona hata siwezi kuvaa vizuri. Juu nitavaa saa ngapi na nitakaa vizuri aje nikiwa na hiyo mashida nimesimamia. Ninaiambia iendelee kujikakamua kabisa kabisa. Sisi hatujaridhika, kwa hivyo manaenda polepole. Tuwekane nguvu, tuendelee kupigana na hii pombe haramu juu imetumalizia kesho yetu. Hatuna mazao sisi, na tunaendelea kukufa. Kusema kweli, hatuna maisha. Watoto ni kuisha wanaisha sababu ya pombe. Wametuachia hata watoto. Sasa mimi niko na yatima, niko na toshosho, niko na nikwambia sasa sijui nikwambie nini. Hata nisipoenda kibarua na niko na pressure, niko na nini, watoto wasikula. Sasa na shida tu nikienda tu kutafuta kitu ya kuwapea juu wanaume wakikunywa pombe unawaenda kuwarogota, wanajikojolea. Sasa ni kesho gani tuko nayo kusema ukweli? Hata nyinyi mkienda huku haki mjaribu.
Mi nahisi vibaya sana, nasikia vibaya, nasikia kama ni heri ningekuwa siko kwa hii ulimwengu, sababu mtoto akikufa kwa pombe anaacha watoto wake, anaachia washosho. Huyu shosho hawezi enda kwa kibarua kutafutia mtoto. Tunasikia vibaya sana. Ninaambia serikali yetu itupiganie hii vita ya pombe kutoka juu juu, sisi hatuwezi fika na kule juu kwenye wale wako na mabreweries, wale wanapika pombe haramu. Ndio na sisi tujaribu kuongelesha watoto wetu wasikufe tena kwa pombe. Hii maeneo pombe ni nyingi sana, kutoka Chang'aa, zingine zinauzwa na tushufa, zinaitwa kama sijui na nini. Hizo pombe zote ni nyingi sana huku kwetu na zinaua watoto watu kila siku, wazee, watoto, wamama wameachwa bila mabwana sababu ya pombe.